Well, hii ni Clouds kupitia Clouds TV, ladies and gentlemen, unapata nafasi ya kucheki zile stori zote kali zinazokuwa zimedrop kila kona mtaa kupitia Clouds TV. Mimi naitwa Perfect Crispin na hizi hapa ni headlines. Ebana, supermodel Millen Magese amedrop Bongo Tanzania kwa ajili ya kuja kutoa mchongo. Ni mchongo gani? Well, Clouds ina full story. Ebana, pia najua unajua kwamba wasanii wa Bongo Flava wameacha kutoa album kwa sababu azilipi. Big Boss Ruge Mutahaba kasema hiyo sababu na akataja sababu za album kutouza. Unajua ni sababu gani? Well, Clouds ina full story. Kufanya video kali nje ya nchi ni trend inayotajwa sana na mastaa wenye uwezo Tanzania. Sababu wanadai ni kutafuta quality nzuri, lakini AY kawachana Directors wa bongo kitu ambacho wana miss TZ, ndo maana wanaenda nje ya nchi. Kumekuwa na kesi ya muda mrefu sana kuhusiana na album za Bongo Flava kutouzika. Wadau wengi wameweza kuongelea hili swala, lakini hiyo sio sababu. Mkurugenzi wa THT na pia ni mdau wa muziki wa Bongo Flava zaidi ya miaka 15, Ruge Mutahaba leo ametoa sababu za kwa nini album za Bongo Flava haziuziki. Take a look.
Album haziuzi kwa sababu album zipo kiukweli. Yaani mimi ukiniambia album haziuzi, mimi naamini album zinauza. Zinauza kabisa, na kuna kisingizio kikubwa ambacho wasanii wameweka cha kusema album haziuzi ndio maana hatufanyi. Nani amesema? Kwa nini unarekodi nyimbo na upate show? Unajaribu tu, wewe fanya upate show, lakini tusitoe hichi kisingizio. Nadhani nimezungumza na namshukuru sana mfano mtu kama Diamond, tumekubaliana na akasema atafanya album katika siku za karibuni. Najua kuna album tatu zinazofanyika karibuni, kuna album ya Ruby, kuna album ya mtu kama Maua inafanyika, kuna album ya Christian Bella inafanyika, album ya Yamoto imeshafanyika. Swala ni kwamba album sasa hivi zimeanza kufanyika kwa sababu heshima ya mwanamuziki ni kutengeneza album na sio kutengeneza single.
Well, speaking of album ni kwamba mwezi uliopita tulimshuhudia mchizi wetu Bob Manecky kutoka AM Records akiuza albamu yake mkononi, ambapo wakati anaiuza albamu hii aliamua kutoa moyoni kwa wale wasanii ambao wana plan za kwenda kurekodi AM Records. Ni kwamba hili ni muhimu walijue.
Mimi mpaka sasa hivi nasemaje, nafanya ngoma kwa mtu ambaye anataka kuachia. Kwa hiyo hata anavyokuja, actually nimeanza tangu mwanzo, ndio maana mimi sina wasanii wengi naotengenezea nyimbo. Wasanii wamekuwa na tabia eti natoka hapa naenda kwa Bob na record, natoka hapa naenda sijui kwa nani na record, natoka hapa naenda kwa nani. Hiyo utaratibu, ukiwa unataka kutoa ngoma, njoo kwangu niambie, bwana sasa hivi bro, mimi touch yako nimeelewa, nataka nitengeneze ngoma niitoe. Kama unataka kutengeneza nyimbo ili mradi ukae naye chumbani, nunua vifaa vyako, weka nyumbani kwako, maana Nasibu ana studio yake mwenye, kokote unapoenda na studio yake. Kwa hiyo kama wewe unahitaji tu kurekodi ili mradi kitu kiwepo pale, open your own studio, record it, vikae pale, iwe kama kwenye library yako, ukitaka utoe kitu na kitoa. Sasa ukishakuja kunipa mimi kitu changu, mimi ni muziki ni biashara boss. Mimi ndalea familia kutumia huu muziki, naishi hapa kwa huu muziki. Sasa wewe ukija ukisema eti uje urekodi, hata uwe nani, ukija kwangu mimi lazima cha kwanza hii nyimbo nijue inatoka lini, tunafanya project gani hivi na hivi. Mimi ndo natia nguvu yangu. Mimi sifanyi muziki kwa ajili ya hela, nafanya muziki ili utupeleke sehemu fulani.
Ebana, pia malikia wa nguvu kwenye sekta ya afya Millen Magese amedrop Bongo Tanzania kwa ajili ya kutoa semina kwa wanafunzi wa sekondari kuhusiana na swala zima la endometriosis, tatizo ambalo wapata wanawake kwenye viungo vya ndani vya uzazi. Take a look. Ebana, pia Millen Magese ni supermodel ambaye pia anapenda sana kuroll na Dax ambaye pia ni modo. Na stori kubwa zinazosikika sana mtaani ni kwamba inasemekana asilimia kubwa ya wanaume ambao wanafanya issue hizo huwa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Well, Clouds kama Kawis imeongea na Dax ambaye ni modeling wa kimataifa kutoka Tanzania ambaye kwa sasa hivi yuko pande za New York anapiga mbishe zake.
Naweza nikasema ni dunia huru ya mtu kuishi vile anavyotaka, lakini siwezi kuingilia sana huko kwa sababu ni tabia ya mtu kufanya kile ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo sio kusema kwamba yanatokea sana au wako wengi, yani kwa mfano au kila mmoja unayemuona basi anahusika huko. No, nafikiri ni akili tu ya mtu na dunia huru, kwa hiyo watu wanaishi tu vile ambavyo wao wanajisikia kuishi.
Dasi ni kupitia Clouds ya Clouds TV. Ebana, rapper AY Ambwene Yesaya ndiye rapper ambaye anashikilia record ya rapper wa kwanza kabisa Tanzania kwenda kufanya video na madirector wakubwa wa Afrika kama kina Godfather na wengine. Ni kwamba Bongo tunashindwa nini mpaka wasanii wanaenda kufanya video na madirector wakubwa nje ya nchi? AY anasema nasi kupitia Clouds ya Clouds TV.
What I think ni materials, as equipments. Equipments katika upande wa katika vitu fulani. Kwa mfano hapa sasa hivi nikisema nataka kushoot, leo ni mwezi wangapi? Mimi nataka kushoot video ambayo ina theme ya Christmas. Kuna mtu anaweza kuletea snow hapa. Anyway, kingine ni kuwa ni ile breakdown tu ya kazi. Unajua kwa mfano ukienda kushoot South Africa, artist unakaa hotelini unaambiwa kesho, kwanza wanakuletea breakdown ya video script inavyokaa kwa picha na kwa maandishi. Alafu unaambiwa kesho saa 12 ya asubuhi, saa 11 asubuhi, inategemea hata kama ni mchana, but utakuwepo sehemu fulani, gari itakuchukua itakuleta sehemu fulani. Hiyo sehemu utaenda pale, kuna chakula, kuna drinks, kuna extras cameos, kuna equipment, location. Uhangaiki tena wewe tena. Hivyo vitu ni juu yao. Ni wewe, hoteli yako uliofikia, ndege yako uliojia, pamoja na nguo utakazovaa. Vitu vingine vyote ni juu yao wao. Hiyo ndio upro. Miaka inazidi kwenda. Sio kama wao wenyewe walikuwa hivyo hivyo kama zamani, lakini hawakuwa wanalalamika. Zamani sisi tulikuwa hatuendi. Unajua why tumeanza kwenda? Wametuconvince.
And that's it kupitia Clouds ya Clouds TV katika zile stories zote kale ambazo zinakuwa zimehappen kila kona ya mtaa, uweze kupata nafasi ya kuweza kucheka kupitia Clouds ya Clouds TV. Mimi naitwa Perfect Crispin. Till next time,